Na huku uchaguzi wa soka ukiendelea kubisha hodi, tunaendelea kusikiza sera za wagombeaji wa soka nchini kupata kujua, je, endapo watatoa uongozi wa soka nchini watafanya nini kwa viwango vya soka ambavyo vinaendelea kudorora kila uchao. Na hii leo tunajiunga na mgombeaji mmoja ambaye ni Twaha Mbarak, ambaye ni naibu mwenyekiti wa KFF. Karibu sana Bwana Twaha.
Asante sana.
Pengine kwa muhtasari tu, huyu Twaha ni nani?
Swali zuri Hassan, nafikiri wengi ambao wamekuwa katika nyanja za soka mikoa pwani na pembe zote za Kenya wanajua Twaha Mbarak ambaye alikuwa ni mchezaji mpira, amecheza mpira, amekuwa katika uongozi wa mpira, amekuwa katika Kenya Football Federation kama senior vice chairman na anawania sasa kiti cha mwenyekiti wa kitaifa.
Sasa Twaha, mambo mengi, shughuli zake nyingi amezifanya kule pwani. Ikawaje kwamba akaamua kujitosa katika uwenyekiti wa soka nchini badala ya pengine kuboresha viwango vya soka kule pwani?
Nafikiri sio siri kwamba soka imeshuka kule pwani na sio pwani peke yake, na nafikiri kwa jumla ni Kenya nzima. Mchezo wa soka umeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Nafikiri pia kitu ambacho kinachangia ni hii migogoro ambayo nafikiri serikali na FIFA wanajaribu kutatua. Pwani itaboreka kukiwa na federation moja, na nafikiri tukiwa na federation moja wakati tutaborosha Kenya, nafikiri pwani pia itakuwa katika mojawapo ya zile branches ambazo zitakuwa bora.
Umekuwa katika soka kwa miaka mingi, sijui mchango wako umekuwa upi, na maanake kumekuwa na malumbano kati ya KFF na FKL. Mchango wako umekuwa upi Bwana Twaha?
Tumekuwa katika federation wakati nilipokuja, migogoro ilikuwa ni mikubwa, na nafikiri Twaha Mbarak ameplay big role mpaka hii election ya leo inafanyika. Ni pengine Twaha Mbarak amepangia mchango mkubwa.
Awali ulikuwa kundi moja na Sam Nyamweya, mwenyekiti wa KFF. Ikawaje kama mkatofautiana kisera kiasi cha kwamba ukaamua pengine kuelekea nje yako?
Sera zangu nasema kwamba niweze kuendesha mpira kutoka kule mashinani ili kuja juu, na nikisema kwamba mpira hauna shortcut. Mpira ni lazima tuanze kutoka mashinani. Hata hii Harambee Stars yetu ambayo tukitaka ifanye bora ni lazima tuhakikishe kwamba tuko na structure ya kule mashinani ili tuweze kupata national team nzuri. Na nafikiri pia kitu ambacho kitaweza ni kwamba pia ligi ya wanawake, ligi ya vijana, ligi za beach pia zote tuweze kuimarisha.
Sasa orodha ya vilabu imetolewa na baadhi ya wagombeaji wameanza kulalama kwamba pengine orodha hii imeegemea KFF na FKL, hususan kwa sababu hao ndio wamekuwa wakiitwa katika mikutano na pengine hii bodi ya uchaguzi wa soka nchini IEB kuangalia klabu hii pengine ilicheza katika ligi ama haikucheza. Je, wahisi kwamba pengine kuna usawa wote katika hii orodha ya vilabu ambavyo vitapiga kura ifikapo Agosti 13?
Sijui kwa nini IB inakuwa pale kama neutral body ili kusupervise election, na wanawacha watu ambao ni interested party ambao wao pia wako katika kinyang'anyiro hichi ili waweze kusota zile klabu. Ingefaa kwamba serikali na kupitia kwa Wizara ya Michezo, waziri lazima aingilie, kwa sababu kuna vilabu ambavyo viliparticipate katika ligi na vimetolewa katika orodha ile ambayo imetolewa awali, na Wizara ya Michezo lazima iangalie kupitia kwa Provincial Director of Sports ambao wako katika mikoa yote ya Kenya.
Sasa utafiti ulifanywa na kidogo utafiti huu haukukuegemea wewe, wagombeaji wapinzani wako ndio kidogo walipigiwa upatu katika pengine utafiti huu. Je, wahisi pengine bado una imani kwamba utashinda uchaguzi huu, na pengine swala la wasia wako kuhusiana na pengine utafiti huu uliofanywa?
Wakati ambazo hizo opinion poll ambazo zilifanyika ni kwamba vilabu havikuhusishwa na ni watu ambao pengine wanaelewa mpira kupitia kwa ma TV ama kwa maruninga ama kwa vyombo vya habari, hawajui ile deep inside what is football ndani. Wakati vilabu kama havikuhusishwa, then itakuwa hata ukisema ni nani anaongoza, ni nani anaongoza, at the end of the day ni kwamba vilabu ndio vitaamua ni nani ambaye anafaa katika uongozi wa soka.
Kando na hayo ni kwamba baadhi ya wagombeaji wamesema kwamba kidogo IEB imedorora katika utendakazi wake. Sijui wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hii bodi ya uchaguzi wa soka nchini?
Tulikuwa na imani wakati tulipoona kwamba ni Independent Electoral Board itakuwa neutral, lakini sasa tunaona kama inaegelea upande wa federation, kwa sababu ni kweli sisi tulitaka hizi federation mbili zikae kando.
Ili uchaguzi ufanywe na electoral board. Lakini leo tunaona kama vetting ya clubs inafanywa na wale ambao wako katika interested party. Watu kama KFF na FKL hawatakani wawe wa vet. Tunaomba uchaguzi uwe kwa sababu Wakenya wameteseka na ombi la uchaguzi. Ukiangalia kila Mkenya anataka mpira udorore, na nafikiri mpira huwezi kuchezwa kotini kila siku. Nafikiri ni time sasa mpira uchezwe katika kiwanja, na nafikiri yule ambaye aliwasilisha kesi, hata mimi pia ningeenda kumuomba kwamba aondoe kesi ile ili tuweze kutatua mambo ya soka katika debe.
Na hiyo ni kauli ya Twaha Mbarak, mmoja wa wagombeaji wenyekiti wa soka nchini. Tutaendelea kuongea na wagombeaji wengine kupata sera zao, hasa uchaguzi huu pindi unavyoendelea na pindi unavyobisha hodi. Mimi ni Hassan Jumaa.